Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zanguni mnaonisikiliza na kunitazama katika chaneli yenu bora kabisa ya Maalim Jabbar TV. Leo ni siku nyingine tena, nataka niangazie jambo moja tu, jambo la maombi. Katika maisha tunaishi, pamoja na mambo mengine, lazima tuweke taratibu na utaratibu wa kufanya maombi. Kufanya dua ama kufanyiwa dua ni jambo muhimu sana. Yaani katika mambo ambayo tunapangilia ya maisha hapa duniani, lazima tuweke na jambo la kufanziwa kisomo dua mara kwa mara. Dua hizi zina umuhimu sana. Kwanza zinajenga, pili zinaimarisha utafutaji wako na mwenendo wako wa maisha baina yako na familia yako. Tatu, zinafungua palipojifunga. Nne, dua zinalinda na maadui. Na dua hizi ili ziwe na nguvu, zilinde, zifanye kazi ile ambayo unaitaka, yaani nia yako na madhumuni yako ya kuomba dua hiyo. Cha kwanza lazima nia ithibiti, ithibitike nia yako kutoka kwenye moyo wako kwamba nafsi yangu namwambia Mwenyezi Mungu, dua hii inayosomwa namwambia Mungu, namwambia Mwenyezi Mungu aliyoniumba mimi na aliyoumba dunia na vilivyomo. Yani intaqidi fi qalbi, yani moyo wako usadikike kwamba nakwenda kusoma dua, nakwenda kusomewa kisomo. Kisomo hiki matatizo yangu namkabidhi Mwenyezi Mungu, namkabidhi Mungu aliyeniumba mimi na aliyeumba vilivyomo katika hii dunia, ninavyoviona na nisivyoviona. Nia yako hiyo, haijalishi wewe ni dini gani, haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi una rangi gani, ni dhehebu gani, unaishi na nani, unaishi wapi, ili mradi tu nia yako inathibiti kumwambia Mungu kupitia dua, kisomo kinachosomwa aidha na ustadhi au wewe mwenyewe unasoma, unamwambia Mwenyezi Mungu shida yako. Hili ni jambo la msingi sana. Lakini jambo lingine la msingi ni sadaka. Unapotia nia kumwambia Mwenyezi Mungu jambo lako, kisomo unasomewa ama unasoma mwenyewe, lazima uandae sadaka, kuitolea dua yako, kuitolea nia yako kwamba Mwenyezi Mungu, nia yangu hii natoa sadaka kiasi hiki, ni pesa ama chochote kinachopendwa na binadamu katika taifa husika, katika eneo husika, kwamba nikimpa hiki kwangu ni sadaka kwenye maombi yangu, yeye atafurahi, na yeye pia sio kufurahi, kitamsaidia, atasema alhamdulillahi rabbil alamin, hiko ni sadaka, hiyo ni sadaka. Kwa hiyo lazima tujifunze kutoa, lazima tuwe na taratibu za kutoa sadaka katika maombi, katika kuomba dua, kusomewa visomo, sadaka ni jambo adhimu kabisa. Watu wanasema sadaka za nini, pesa za nini? Pesa yani ile sadaka yako ni kama vile barua na stamp. Zamani tulikuwa tukiandika barua ama wazee wakiandika barua wanabandika na stamp yenye kukuwakilisha kwamba hii inasafirishwa kwenda kwa fulani, itafika kwa huyo mlengo. Kwa hiyo na stamp ya dua ni sadaka, miongoni mwa stamp za dua ni sadaka. Zipo stamp nyingi yani katika dua wataalamu wa dua wanafahamu ama tunafahamu, hatuwezi kuanika hadharani. Yako mambo yanafanywa dua zikubaliwe. Katika kusomwa dua kuna usomaji wake, katika kusoma kisomo kuna usomaji wake. Zipo taratibu za kufanya dua ile ifike mahali husika, yani kwa Mwenyezi Mungu, kwa mgonjwa apone, maradhi yaondoke, matatizo yaondoke, pamoja na mambo mengine, na sadaka ikiwa ni jambo kubwa la kufanikisha mambo yako.
Sadaka ni jambo adhimu ambalo utakalolitoa kwa ridhaa yako mwenyewe kwamba nimeridhia. Aidha mmekubaliana na msomaji wa dua, yani mmepatana kabla ya kusoma kwamba shekhe au ustadh au maalim au fundi, wanaita majina mengi, mganga, bwana, dua yangu hii unaoniombea nikulipe shilingi ngapi, au nitoe sadaka yangu kiasi gani? Iwe amekutajia ustadhi na wewe ukaridhia, basi hiyo inaitwa ni sadaka. Iwe umetajwa mwenyewe, ustadhi ameridhia, inaitwa sadaka. Iwe ustadhi hajataja na wala wewe hujataja, bali umetoa tu na akapokea akaridhia, na wewe mtoaji umeridhia, hiyo inaitwa ni sadaka. Kwa hiyo sadaka zina mambo mengi, lakini pia kumfanyia jambo mtu. Umefanya dua lakini dua lile limefanikiwa, ukaamua kumtunuku, sema sadaka yangu nampa gari. Au unafanya dua unasema dua hii Mwenyezi Mungu naomba nikubalie sadaka yangu namjengea nyumba, sadaka yangu nampa gari hili hapa. Kwa maana baada ya kufanya dua ukamkabidhi sadaka yako. Pia baada ya mafanikio ya kile ulichokiomba pia ukakabidhi sadaka yako chochote. Zote hizi zinakwenda zinaitwa ni sadaka, zinaweza kusababishia jambo lako liwe na nuru, jambo lako lifanikiwe kwa asilimia kubwa, tena wakati mwingine kwa haraka zaidi. Lakini ukaenda mbali, sio tu ukaishia kwa maalimu, sadaka ukapeleka kwa wagonjwa wenzako, wagonjwa wengine, sadaka ukapeleka kwa mayatima, sadaka ukapeleka kwa wafungwa magerezani, kwa wenye mahitaji maalum pia ukapeleka sadaka, nguo, mavazi, pesa, vyakula, mote humu ukapeleka sadaka. Lakini ukipeleka tia nia kwa jambo lako, na jambo langu kadha, Mwenyezi Mungu nakuomba sadaka hii ipokee, dua yangu ipokee, na wapa waja hawa, watoto yatima hawa, na wapa wajane hawa, na wapa chochote ambacho unaona kuwapelekea ni sadaka. Kuwaona wagonjwa mahospitalini na majumbani pia ni sadaka. Na ukashika chochote kitu ukasema napeleka sadaka hii kwa ajili ya jambo langu fulani lifanikiwe, na hasa kwa kuwa nimefanywa dua kwa Maalim Jabari, nimefanywa dua, basi naongeza sadaka hizi kuwapelekea kuwaona wagonjwa ama watoto yatima. Dua langu Mwenyezi Mungu lipokee, nia yangu ithibiti, jambo langu liwe. Kwa hiyo dua katika miongoni mwa dua za kheri zinasindikizwa na kukokotezwa na sadaka. Sadaka ni jambo muhimu sana. Nikuombe ewe baba, ewe mama, ewe mkubwa, ewe kijana, sadaka ni jambo adhimu. Sadaka ni jambo zuri. Sadaka ndo linasababisha wewe afya yako ama mali zako ziendelee kuimarika. Pia unazo mali unazitolea sadaka kwamba leo mali zangu hizi, magari yangu haya, mtaji wangu huu, biashara yangu hii, natenga fungu hili nampelekea maalim pale, anisomee dua na sadaka yangu nampa ni hii kwa ajili ya mali zangu ziendelee kudumu na ziendelee kuimarika. Mwenyezi Mungu aziepushie na mitihani. Familia yako, watoto wako, wewe mwenyewe mnajitolea sadaka. Mwenyezi Mungu, maisha yetu haya tuepushie na mitihani mbalimbali ya kidunia, natoa sadaka hii. Kwa hiyo sadaka ni jambo zuri, ni jambo adhimu, na kuomba na kusihi unapofanyiwa dua popote usikose kutoa sadaka. Maalim Jabari, kituo hiki ni kituo adhimu, tunaendesha dua na visomo mbalimbali usiku na mchana kwa wenye mahitaji wote, na waomba mfike Kivule jijini Dar es Salaam. Panda gari naelekea Kivule, shuka njia ya panda ya shule, waambie bodaboda nipeleke kwa Hussein Hussein, utakuwa umefika kwa Maalim Jabari. Ama unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa 0713670998 au 0767670998. Na unaweza ukatembelea akaunti yetu ya YouTube Maalim Jabbar Herbal Treatment, ukaandika Maalim Jabbar TV ukapata video nyingi ukaziona zinazoelimisha na kutoa maelekezo mbalimbali za tiba, visomo pamoja na kuwajua majini. Na ukifika kama bado hujawahi kusubscribe, basi gusa tu mara moja, wala usirudie maneno mekundu au alama ya kengele.
Lakini like, comment, share. Karibuni wote, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.